Ombi la Yabesi. Ombi la Yabesi, the prayer of Jabez, ndilo ambalo unaweza ukafuatilia somo hili, ombi la Jabez, the prayer of Jabez. Ndugu zangu, katika wakati huu tunapofungua kipindi hiki, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, ninatamani niongee na wewe mahali popote ulipo, nikikuambia maisha ni maombi na maombi ni maisha. Naomba nirudie kauli hii, maisha ni maombi na maombi ni maisha. Na hili ukishalijua umepata amani. Unapoanza siku ya leo, ninakukumbusha maombi ni amani, maombi ni maisha na maisha ni maombi. Ukitaka kuwa na maisha ambayo yana mibaraka tele, maisha ambayo kila siku unamwona Mungu, hayajengwi na kiwango cha elimu ulicho nacho, hayajengwi tu na connection ulizo nazo kwamba unahusiana na watu vizuri, haijengwi tu na uwezo wa kuongea, haijengwi na uwezo wa biashara, maisha hayajengwi na ubora na ustadi wa namna unavyoweza kufanya kazi fulani kwa uzuri. Hayo yote ni sawa, lakini maisha ni maombi na maombi ni maisha. Unapojiweka katika ulimwengu wa maombi, pamoja na kazi unazofanya, pamoja na ubora unaowekeza na nguvu unazowekeza, pamoja na jitihada ambazo utaweka katika kazi zako, iwe ni kazi ya Mungu sawa, iwe ni kazi ambayo unafanya ili upate fedha pia kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya kazi ya Mungu sawa, iwe ni chochote unachotaka kufanya, ni lazima ujue hili ya kwamba maisha ni maombi na maombi ni maisha. Ya kwamba unataka kutokeza kimaisha, ya kwamba unataka maisha yako yawe na mlengo mzuri, jaribu kuona ya kwamba ungekuwa mtu wa maombi. Na watu ambao wameomba katika Biblia, watu ambao wameingia katika ulimwengu wa mawasiliano na Mungu, hao hawajabaki kama walivyo. Kwa nini basi tunasema maombi ni maisha? Ni kwa sababu hakuna namna mwanadamu anaweza kuwasiliana na Mungu kama sio kwa maombi. Ukiomba unawasiliana na Mungu. Na katika ulimwengu wa mawasiliano, mawasiliano ambayo tunafanya kwa njia ya Twitter, kwa njia ya Telegram, kwa njia ya Google Room, kwa njia ya WhatsApp conference, kwa njia ya call conference, kwa njia ya personal conference, mawasiliano ambayo tunafanya kwa kutuma jumbe kwa njia ya status zetu, mawasiliano ambayo tunafanya kwa kutuma message katika kuta zetu za mawasiliano ambazo tunatumia, mawasiliano ambayo yanafanyika hata kwa njia ya magazeti, mawasiliano ambayo yanafanywa kwa njia ya YouTube, Facebook, Instagram, mawasiliano yanayofanywa kwa namna zote hizo ndio yanafanyika, na mwanadamu anaweza kupata habari kwa wepesi kutoka katika vyombo vya habari na katika namna nyingi za habari. Lakini sisi tulio wa Mungu tunao mfumo mmoja wa kuwasiliana na Mungu wetu. Mungu wetu hatuwasiliane naye kupitia hivyo vyombo vya kawaida vya mawasiliano au wepesi wa mawasiliano uliopo. Tunawasiliana na Mungu kupitia maombi. Kwa hiyo mwanadamu akitaka kuongea na Mungu anaomba, na kupitia maombi ambayo unayafanya popote, ukiwa katika namna yoyote ambayo unaweza ukamwita Bwana, moyo wako ukawasiliana na Mungu na ukaomba. Ukiomba tu umechagua kuwasiliana na connection. Hii connection au mawasiliano yetu na Mungu ni mawasiliano ambayo hayahitaji bando, hayahitaji kwamba una kifurushi cha message au huna. Mawasiliano na Mungu hayaangalii kwamba mahali ulipo connection network inakamata au haikamati. Hayaangalii kwamba kuna giza au ni mwanga. Hayaangalii namna yoyote ile. Mawasiliano yetu na Mungu yanafanyika mahali popote, wakati wowote, na unaweza kuyafanya saa yoyote. Na hata sasa tunaposikiliza hubiri hili na neno hili la Anza na Bwana, popote ulipo, ukiumimina moyo wako kwa Bwana, anaweza kukusikia. Nataka nikuambie kwamba mawasiliano yetu na Mungu hayajaweza hayana mipaka Ni mawasiliano ambayo yanafanyika mahali popote na wakati wowote, na unaingia kuwasiliana na Mungu katika mtandao wa maombi. Hahitaji chochote kile, ni imani yangu na imani yako ukubali ya kwamba Mungu ni rafiki na Mungu ndiye pekee ambaye tunaweza kuwasiliana naye. Tunawasiliana naye na tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, na Roho mwema, Roho wa Mungu anayatafsiri maombi yetu mbele za Baba, za Mwana, za Baba katika kiti cha enzi, na anayaweka sawa na anaugua kwetu katika kuugua kusikotamkika. Basi hebu tuangalie moja ya wana maombi walioomba na wakafanikiwa. Katika ulimwengu huu wa maombi, Biblia imejaa shuhuda nyingi, imejaa visa vingi vya watu walioomba na maisha yao yakabadilika, na mtazamo wao ukabadilika, na mambo yakabadilika. Hata wewe ambaye unanisikiliza katika saa hii ya maombi, hata wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, inawezekana unasema na mimi natamani niingie katika ulimwengu wa maombi. Ulimwengu wa maombi ni ulimwengu wa uhakika. Ulimwengu wa maombi ni ulimwengu wa baraka. Ulimwengu wa maombi, katika ulimwengu wa maombi hakuna lugha ambayo inasema haiwezekani. Ulimwengu wa maombi tunasema yote kwake yanawezekana. Ulimwengu wa maombi zinapatikana lugha za faraja ya kwamba wale watakaomuomba machozi yatafutwa. Ulimwengu wa maombi ambao tunauzungumza ni ulimwengu ambao waliochanganyikiwa na mambo mengi wanapokuja utulivu unapatikana na wanajua ni nini cha kufanya. Na katika ulimwengu wa maombi tunaisikia sauti nyororo ya upole yenye tija ambayo kwayo tuna uhakika wa maisha na tunaenda pamoja na Bwana. Hebu tumwangalie Jabezi. Yabesi yeye aliamua kuomba. Hebu tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wake wa 9 na wa 10. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10. Somo letu linasema ombi la Jabesi. Ombi la Yabesi. Hebu tusome pale kidogo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4, 9 na 10. Tusome pamoja. Neno la Bwana linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomwomba. Naomba nirudie mafungu haya na uendelee kuyatafakari vizuri, maana tutakuwa na tafakari fupi katika kipindi hiki pendwa cha Anza na Bwana. Sikiliza neno la Bwana linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Fungu la 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Jambo la kwanza, ungenibariki kweli kweli. Jambo la pili, na kunizidishia hozi yangu. Jambo la tatu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Jambo la nne, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Biblia inasema naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ombi la Jabezi linatakiwa kuwa ombi la kutafakarika. Mimi na wewe tulitafakari, wewe na mimi tulifuatilie na kulielewa, na ombi hili lina mambo mengi ya kujifunza ndani yake. Na huyu Yabesi amemuomba Mungu katika ombi ambalo Limekuwa ombi la pekee ambalo mimi na wewe tunatakiwa kujifunza mambo fulani wakati huu wa maombi. Ombi la Yabesi. Watu wanaomba, na hata mimi nakutia moyo na wewe uombe, na hata mimi najitia moyo kwamba niombe. Majaribu yakisonga ni wakati wa kuomba. Wakati baraka zimekuja ni wakati wa kuomba. Maisha yawe magumu ni wakati wa kuomba. Maisha yawe mepesi ni wakati wa kuomba. Kwa namna yote ile imetupasa kuomba. Iwe tunacheka, ni muda wa furaha na vicheko maishani, tutaendelea kuomba. Iwe ni wakati wa majaribu, imetupasa kuomba. Maombi yawe pumzi. Maombi yawe pumzi. Hatuombi kwa sababu ya majaribu, hatuombi kwa sababu Mungu ametufurahisha. Tunaomba kwa sababu ni kwa maombi tunaishi na ni katika maisha tunaomba. Ya kwamba ni kwa maombi tunaishi na ni katika maisha tunaweza kuomba. Kwa hiyo maombi yanafanyika kuwa lifestyle. Maombi yanapaswa kufanyika kuwa jambo la siku zote. Maombi yanapaswa kufanyika jambo la wakati wote. Unaomba kwa sababu huna mtu mwingine wa kuwasiliana naye na akakupa amani kama Mwokozi wetu. Huna mtu wa kuongea naye na akakupa ushauri ambao hauna maslahi, ambao ushauri ambao hauna wivu kama ushauri unaotoka kwa Mungu wetu. Ukijua ilivyo tamu kuzungumza na Bwana, ya kwamba utakapoongea naye anakupa mbinu, anakupa mikakati ya kumshinda shetani, anakupa mbinu, anakupa mikakati ya kutokeza katika maisha. Ukiongea na Mungu anakuwa faraja wakati faraja ya mwingine haifai. Ukiongea na Mungu anakuwa jibu la maswali magumu ambayo unajiuliza na upati mtu wa kukujibu. Kwa hiyo maombi ni maisha. Maombi ni ya wakati wote. Yabesi alizaliwa katika maisha ya umasikini, ordinary family, familia ya kawaida. Yabesi amezaliwa na ndugu zake, na Biblia inaeleza vizuri kwamba Yabesi ametoka katika ukoo wa Yuda. Yabesi amezaliwa katika familia ya kawaida, na Yabesi amezaliwa katika wakati mgumu. Yabesi amezaliwa akiwa amempa mama yake uchungu mwingi, amempa mama yake huzuni nyingi. Na hii Biblia haituelezi sana, lakini mpaka mama akaamua kumuita huyu mtoto jina Yabesi. Labda nikuambie background katika lugha ya Biblia ya Kiebrania, neno au jina Yabesi maana yake ni sorrowful au tunasema pain. Kwa Kiswahili maana yake ni nini? Jina Yabesi maana yake ni huzuni au masikitiko. Kwa hiyo huyu ya mtoto mama yake baada ya kuona pengine mimba imekuwa ya changamoto, pengine amebeba mimba wakati wa njaa, wakati wa mateso makali, wakati wa huzuni nyingi, akaona ni vizuri, akaona hata imefaa kwamba ampe mtoto wake jina Yabesi, akimaanisha huzuni au mateso au masikitiko. Maana yake ni nini? Akimaanisha ya kwamba amemzaa mtoto wake kwa huzuni. Tunapoenda kuhitimisha hotuba hii ambayo ni hotuba ya pekee sana, ambayo ni hotuba ya tofauti sana, Mungu akambarikia Yabesi, akimueleza Yabesi kwamba akieleza maisha ya Yabesi kupitia Biblia kwamba haijalishi amezaliwa katika familia chungu, familia yenye mambo ya kawaida, familia ambayo hata jina alipewa kwamba ni huzuni, ni masikitiko, lakini akasema ninakuja mbele za Bwana, ninamlingana Bwana na ninamwambia Bwana, ili hali ninaishi na umenifanya niishi, sitalitafsiri ili jina la huzuni na liwe langu, lakini sasa ninakuja mbele zako na ombi la pekee, unibariki kweli kweli, uitanue hozi yangu, yani uongeze mipaka yangu ya baraka, mkono wako unilinde, lakini pia uniepushe na uovu. Tunapoenda kuomba na ninapokuacha katika kipindi hiki hapa hewani na kukuacha wewe msikilizaji baada ya kipindi hiki cha Anza na Bwana, haijalishi historia ya maisha yako, haijalishi mambo yaliendaje, haijalishi huzuni ulizopitia, haijalishi historia ya maisha yako kwa sasa inaendaje. Inawezekana unasema mimi ni kama Yabesi, nina huzuni nyingi kwenye ndoa, nina huzuni nyingi kwenye biashara, nina huzuni nyingi kwenye masomo, watoto wananipa huzuni. Neno Yabesi maana yake ni huzuni na maumivu. Haijalishi kwamba unapitia huzuni au mateso, Asubuhi ya leo ungana na ombi hili la Yabezi ukisema, hata kama nina huzuni, Mungu unibariki kweli kweli, unibariki, uongeze mipaka yangu. Lakini Mungu wangu, ninakuomba jambo hili, unishike kwa mkono wako, na ombi langu namaliza kwa kusema unilinde na uovu. Ikiwa haya mambo manne ni mambo ambayo utayaona ni ya msingi, haijalishi historia yako, haijalishi unapitia huzuni kiasi gani sasa, haijalishi kwamba una background iliyokaaje, lakini unasema Mungu, ninaomba, naungana na ombi hili, mambo haya manne yafanyike maishani mwangu. Ikiwa ndilo ombi lako na unatamani kwamba iwe kama kwa Yabesi, Mungu akubariki kweli kweli. Lakini Mungu aipanue hozi yako, yani aiongeze mipaka ya baraka zako. Na hiyo naombea Mungu, mkono wako unilinde na unilinde na uovu.